Nimeanza na salamu za chama wakati nasimama hapa kuwakaribisha viongozi walio juu yangu. Lakini wakati huu hebu niende moja kwa moja kwa yale ninayotaka kuzungumza na wanatunduma wenzangu. Ndugu zangu wanatunduma, tunaenda kwenye jambo la msingi la uchaguzi wa kuwapata viongozi wa serikali za mitaa. Na ndio maana nimesema tunapotaka kuyazungumza haya tunatakiwa tuelewane kwa utulivu mkubwa. Tunachokihitaji ni kwenda kuwachagua watu tunaowafahamu. Kumpata mwenyekiti wa mtaa hatumpati mtu tunayemkisia. Mwenyekiti wa mtaa ni mmoja ya watu tunaowafahamu, iwe kwa namna anavyokula mdomoni, iwe kwa namna anavyolala usiku, kama anakoroma au akoromi, tunamfahamu. Tunaifahamu tabia yake ya nje na ndani. Tunamjua jinsi anavyoweza kutunza familia yake ya ndani. Tunamjua jinsi ambavyo anaweza kuheshimu watoto wa majirani zake. Tunamfahamu jinsi anavyoweza kuheshimu wake wa wenzake au waume wa wenzake. Mwenyekiti wa mtaa sio kwamba tunachagua mtu tunayeokota. Sio suala la mzaa tunakwenda kumpata mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa tunapokumbana na mtu anayefanya mambo ya mzaa kwenye mambo kama haya, ndio maana tunataka kukabiliana naye. Na ndio maana Chadema tulifanya mchakato wa kutosha kuwatafuta watu wenye sifa za kupata nafasi ya kuongoza wananchi. Na hata mnaowaona ambao CCM inataka kuwaingua ni wale ambao kwenye maeneo yao ni tishio. Wanajua tukiingia nao kwenye uchaguzi hawatoboi, kwa sababu sisi kwenye mambo ya msingi hatuna mzaha. Kwa sababu pia wanaogombea upande wa CCM ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunawafahamu, tunawajua waliowaweka. Ndio maana tulijipanga kukabiliana nao, na tulijua hii ngoma tunashinda saa 2 asubuhi. Wewe huwezi ukatuletea watu wanafanya shughuli za ovyo ovyo, wanavusha Wasomali, anakuwa diwani. Mtu anafanya shughuli haramu kabisa kwenye taifa, anafanya biashara ya kuuza mirungi, huyu anakuwa diwani, anakuwa mwenyekiti. Nchi tumefika pabaya, ndugu zangu. Mumemkamata mtu kwa biashara haramu ya kuvusha Wasomali, mumempeleka Dar es Salaam, amekaa miezi 6 gerezani, mnatoka naye Dar es Salaam mnakuja kumpa udiwani. Nchi inachezewa. Leo hii vibaka wengi ndio wako CCM, wamepewa kofia za CCM, wamehalalishwa kuwa vibaka wa CCM. Hatuwezi kufanya mzaha na nchi kwa kiasi hiki. Hii ni nchi yenye watu wenye akili timamu, nchi ya watu wanaojitambua. Taifa la Tanzania ni taifa zuri, tunataka kuharibiwa na watu wachache kwa sababu ya maslahi yao. Ndugu zangu wana Tunduma, Chama cha Mapinduzi wameanza kuharibu uchaguzi huu kuanzia kwenye uandikishaji. Wameanza kufanya mambo ya kihuni kwenye zoezi la uandikishaji. Tumewataka wawape mawakala wetu namba ya mwisho ya uandikishaji walipoanzia asubuhi na jioni wanavyofunga hesabu za uandikishaji. Lakini wakapiga chenga, hawakutaka kutupa idadi. Tumeanzia namba ngapi asubuhi na tumeishia namba ngapi jioni, ili tunavyoanza kesho tujue tuliishia wapi jana na leo tunaanzia wapi. Hawakutaka kutupa hizo hesabu kwa sababu walikuwa na watu wanaowaingiza usiku kwenye lile daftari ambao sio wakazi wa hiyo mitaa. Hawakuishia hapo, ili muone kwamba watu ni wahalifu. Umefika wakati wa kubandika majina ya watu waliojiandikisha kwenye hiyo mitaa. Anakuja mtendaji kubandika yale majina, ameongozana na mtu wa kuja kubandua, naye wamempanga.
Nena Roho Mtakatifu.
Anabandika ukutani majina ya waliojiandikisha hapo.
Hapana.
Dakika 20 nyingi, anakuja waliyempanga kubandua, anakuja anabandua, anatoa karatasi.
Mungu wa Ibrahimu nena.
Ili tusiwatambue waliojiandikisha pale, Sababu sheria na kanuni zinasema ukishapitia yale majina unagundua kuna mtu amemwandikisha hapa ambaye sio mkazi kwenye huo mtaa, ili uweze kupinga.
Wengine marehemu nena.
Sasa walifanya uhuni wa kubandua ili tusijue ni nani waliyemuingiza bila utaratibu wa uandikishaji, ili waje wabandike siku ya kupiga kura, wakati kanuni inapinga hauwezi kumwekea pingamizi mtu siku ya uchaguzi. Ili muone tunaposema CCM ni wahuni. Sasa wameona itoshi, wamekuja hatua nyingine, wameanza kuwaengua wagombea wetu wakitumia njia za kihuni kabisa, ambazo hili taifa ukiliangalia sana tunakoelekea ni hatari.
Tena mbaya sana. Mungu atutetee tu.
Wanamwengua mtu, wanasema hajui kusoma na kuandika. Ameitwa baada ya kukata rufaa akatoe maelezo ya tuhuma anazotuhumiwa kwamba hajui kusoma na kuandika. Anafika pale, wanampa kitabu, anasoma, anawaambia nimeandika hapa, lugha ninazojua kuongea vizuri ni mbili, najua Kiswahili, najua Kiingereza, na kama mko tayari kunisikiliza niko tayari kuzungumza na mtu yoyote zaidi ya masaa mawili. Wakasema inatosha, lakini bado huyu mtu wamemwengua, sio mgombea. Lakini kuna baadhi ya wenye viti wameenguliwa wakisema wao sio raia wa Tanzania, ni raia wa Zambia. Mtu ameenda amepeleka vielelezo, amezaliwa Ileje, amekuja Tunduma, hata Isoka hajawahi kwenda. Wamemwengua kwenye uchaguzi. Ili mjue tunapozungumza haya mambo kwamba hili taifa tulipofika ni hatari.
Kwa kama Kenya raundi hii.
Lakini kama itoshi, baada ya kuona kuna majina wameingiza ya kihuni ambayo wanatafuta njia ya kuja kuyaingiza, wameongeza vituo hewa vya kupigia kura ambavyo Chadema tumevikataa. Wameongeza zaidi ya vituo 90 na kitu. Tunawaambia hivi vituo mnaongeza vya nini? Kwa historia ya nchi hii, uandikishaji wa tiripu hii ndio uandikishaji tulioandikisha wananchi wachache kuliko uchaguzi wowote. Hivi vituo mnaviongeza kwa sababu gani? Wanasema hiyo tulikuwa tunawapa taarifa, vituo tumeongeza viko pale pale. Lengo lao wapate mpenyo wa kuingizia yale majina ambayo waliingiza kwa siri. Wananchi mjue haya, ili taifa ndio lilipofika.
Mbaya sana.
Lakini kinachoniuma sana, wanaoshiriki kufanya uhalifu huu ni watumishi wa umma, watendaji,
Kadiri nao.
lakini wakisaidiana na jeshi la polisi,
Kadiri nao. Kadiri nao wajinga.
ambao kiuhalisia, ndugu zangu wa Tanzania, watendaji na jeshi la polisi, sisi mnavyotuona tunateseka, hatulali usiku na mchana, ni pamoja na kuwapigania hawa. Hali zao ni mbaya kupita maelezo.
Wamepanga kwetu, wanaishi kwetu.
Hauwezi ukawa mtumishi wa umma leo ambaye una wazazi wako, una wadogo zako, bado unalipwa mshahara wa 400,000 kwa mwezi, nyumba umepanga.
Wamepanga kwangu mbwa huyu.
Umefika wakati kuna watumishi wa umma inaisha miaka mitatu hajawahi kwenda kusalimia wazazi kwa sababu nauli hana. Hawezi kusaidia hata wadogo zake kuwanunulia uniform za shule, mshahara haumtoshi. Wengi wanaishi kwa mbelile mbelile.
Jana watule.
Jeshi la polisi wengi, achana na hao walioko Tunduma, hao wanaishi kwa maarifa sana zaidi ya mishahara wanayopata. Leo hii wanajifanya wana kiburi jeshi la polisi. Ukiwaeleza wanajifanya hawaelewi, lakini ukiwaangalia maisha yao wanaishi kwa maarifa. Rushwa imezidi, ndio inayowavusha hata kuwafikisha hiyo mishahara inawakimu. Lakini singekuwa rushwa, hawa wangekuwa majambazi.
Wasingetoboa. Wasingetoboa.
Hawa wangekuwa majambazi. Ila kwa sababu ya maarifa ya rushwa imewafanya wanasovu maisha, kwa sababu uhuni umekuwa mwingi. Leo hii watendaji ni watoto wetu, kaka zetu, wanafika mahala wanatuhujumu. Hata rufaa nyingi mnazoona, mapingamizi mengi waliotuandikia CCM, hawakuandika wana CCM, waliandika watendaji. Na hata tulipoenda ofisini kwenda kujibu mapingamizi, tulikuwa tunajibizana na watendaji.
Haitoshi, wanavaa magwanda mpaka rangi zimepauka, ijulikani aliyoanza nayo, lakini bado wanadharau, wana viburi, wakati sisi tunapigania maslahi yao. Lakini wamesahau tuna wazazi wao waliowazaa, tuko nao humu mitaani, wanapigika kweli na wala hawaoni faida ya mtoto kumsomesha. Nazungumza haya, najua OCD yuko hapa, najua OCS yuko hapa, jeshi la polisi liko hapa, usalama wa taifa uko hapa. Hii nchi ni yetu wote, hakuna waliotoka Kongo. Hatutaki kutishwa, hatutaki kuonewa. Uchaguzi huu tunaingia, aliye na haki ashinde. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma, naomba niwaeleze wana Tunduma, mchana jua linawaka, nitakuwa tayari kukieleza chama changu na wanachama na wana Tunduma kukubaliana na yoyote kuwa mwenyekiti, haijalishi chama alichopitia, kama ameshinda halali. Nitakuwa tayari na nitamheshimu. Na wana Tunduma, naomba tutatoa ushirikiano kwa yule tutakayetangaziana kwamba huyu kweli kwenye sanduku la kura litushinda. Tutampa ushirikiano na tutamheshimu. Hatuko tayari na sitakuwa tayari. Hatutakuwa tayari na siko tayari kuambia wanatunduma kumheshimu mtu yoyote ambaye hakushinda kihalali. Sitakuwa tayari, na hatutashirikiana naye na tutakabiliana naye kwa bei yoyote, iwe huko tunakochota maji au iwe tunakouza mandazi, iwe tunakolia misiba. Tutampinga wazi aone faida ya kuongoza hewa wanayosema kupita bila kupingwa. Na wanachadema wenzangu, yoyote aliyeomba nafasi ya kugombea wenyekiti, mahali ambapo tutakuwa tumeshindwa tukakubali kura zimetushinda, tunaomba ukubaliane kutoa ushirikiano kwa aliyekushinda. Sisi tunaheshimu mamlaka, ila hatutakubali uhuni. Na hili swala la vituo hewa walivyoingiza, nataka niwaambie sisi kama chama tumekataa. Huo ni uhuni. Wanataka kuleta majina feki ambayo hayakuandikishwa kwenye hayo maeneo, alafu wanatuambia ukipiga kura uende nyumbani. Huu ni utoto. Kuna mtu mmoja hapa ameuliza, vijana mupo? Vijana mupo? Nyosheni mikono juu vijana. Aha. Kwa kuwa vijana mumenyosha mikono hapa, naomba niwaambie, acheni huu mchezo wa kuipa kipaumbele michezo ya mpira. Vijana saizi kwenye kumbi za mpira mnabanana mpaka nafasi hazitoshi, mnavua shati kwa sababu nataka Yanga ishinde au Simba ishinde. Lakini mnapofanyiwa uhuni wa uchaguzi hamko tayari vijana kutoa maamuzi. Haya mambo ni upuzi na mtaangamia kwa kukosa maarifa. Nchi hii sio maskini kama wanavyowaaminisha. Wamewaaminisha kwamba nchi ni maskini, mumekosa ajira kwa sababu ya umaskini, na ndio maana mnataka kujiajiri kwenye kubeti. Huo ni uhuni na wanawadanganya. Nchi ajira inazo na nchi ina hela, ila zinapigwa na wachache. Mkiendelea na haya mambo ya kuzingatia Yanga kwamba ilifungwa sijui na nani na Tabora, kufungwa kwa Yanga hakuwezi kukunyima ugali. Kufungwa kwa Yanga hakuwezi kuzuia kupata ada za watoto. Yanga ilifungwa, unatakiwa utafute ada za kuwalipia watoto shule. Kama utafanya mzaa na hizi chaguzi, Yanga haitakusaidia wala Simba haitakusaidia. Utaendelea kuwa na watoto wajinga ndani mpaka unaenda kaburini. Ukiendelea kuichekelea hii serikali kwamba wamemtangaza mwingine tunakubali, watatuumiza. Swala la kumtangaza mwingine Na ndio maana hatujajitoa kwenye uchaguzi. Tunataka tuwaeleze kwamba hawa wenye viti 42 tulionao na hao wajumbe, tunataka CCM tuwapige kwenye uchaguzi ili dunia ijue kwamba ndio maana walinyang'anya mapema kabla hatujaingia kwenye uchaguzi. Tangu wana Tunduma, kuna watu leo ukiwaeleza tumekusanyika hapa, anasema mimi na kazi ya kufanya, amefungua duka, mwingine anauza mchele, mwingine ameenda kuchunga ng'ombe, anasema mimi nina kazi. Kuna siku nchi inakoenda hautafungua duka, hautachunga ng'ombe, kwa sababu hawa jamaa wanakoelekea ni hatari. Watafika mahala watakosa kule wanakoiba, watadai duka lako, watauza ng'ombe zako. Hivi hujawahi kusoma kwenye Biblia njaa iliingia watu wakaanza kupika watoto? Hujawahi kusoma? Si watu wakapika watoto waliowazaa. Sasa hao wakikosa kule wanakoiba, unafikiri kinachofuata ni nini? Watakuacha wewe? Endelea na kufungua duka, alafu unatuona sisi kama hatuna akili. Tuna akili timamu, ila kuna kitu Mungu ametuonyesha. Hizi kelele tunazopiga, kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu, ametuonyesha kwamba tusipopiga kelele leo, taifa hili linaingia kwenye matatizo. Niwaombe watumishi wa umma, watendaji kwa jeshi la polisi, usalama wa taifa, mkurugenzi na wataalamu wake, tuachieni Tunduma yetu, tunaenda kwenye uchaguzi. Uacheni uchaguzi uamue matokeo. Tunajua wako watumishi walioletwa hapa kwa kazi maalum, wao hamkuwa na sifa za kuja Tunduma, na CCM tunaijua na serikali yao. Kikifika kipindi cha uchaguzi kama hivi, ndo wanatafuta wenyewe hawana akili kuwaleta waje wasimamie chaguzi, ambao wakimwambia piga na piga wala ulizi na mpiga amekosa nini? Unakuwa na akili za jeshi la polisi, akiambiwa geuka kulia, haulizi kulia kuna nini, yeye anageuka. Geuka kushoto anageuka, ulizi na geuka kuna nini? Sasa msituletee hayo Watanzania. Huo mgeuko ni wa kwenu jeshi la polisi. Sisi tukiambiwa geuka, tutauliza kuna nini ndio tugeuke. Mimi ndo mkweli, na nitazungumza mengi kwenye kampeni hizi, iwe mchana iwe usiku. Nimesikia juzi na jana tumepata OCD mpya hapa, aliwaita viongozi wa dini kuzungumza nao, kuwaeleza namna tunavyotaka kwenda kwenye uchaguzi, kwamba tunahitaji amani kwenye mji wa Tunduma. Nakubaliana naye, ni jambo zuri, lakini tunawafahamu jeshi la polisi, historia tunayo. Mumekuwa na lugha za ulaghai za kuwadanganya watu, kuonyesha kwamba mnataka amani wakati amani hamuitaki. Na kama jeshi la polisi mnataka kulinda amani, wakemeeni watu wanaowaengua wagombea wetu. Hawa ndio wanaotaka kuleta uvunjifu wa amani kwenye mji wetu. Hauwezi ukawa unawalinda watu wanaoengua watu bila sababu, unawalinda alafu unasema unalinda amani. Amani ipi? Hakuna amani bila haki. Kwenye Biblia ndio maana neno haki limeandikwa mara nyingi kuliko amani. Neno Biblia limeandikwa mara 815 ili ujue umuhimu wa neno haki. Alafu unakazana tu amani amani. Yaani kuna amani, mtu amenyang'anya wagombea watu unasema awe na amani, anakuweje na amani?